Asante sana mwanamichezo, karibu sana hapa tuweze kuzungumza kimichezo. Karibu sana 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 sana, ikiwa leo tena siku nyingine tena, shukran sana kwa ambao umekwisha subscribe. Kama bado hujasubscribe, bonyeza hapo neno subscribe and then bonyeza alama ya kengele. Usisahau kulike, kucomment na kushare. Sakata la Yusuph Kagoma, mwiba mzito tena mwiba unaochoma kila siku itwapo leo, kwani kila mmoja anasema, Simba anasema sisi tulimfuata Fountain Gate tukaongea naye wakatupa, tukamchukua Yusuph Kagoma, huku Yanga nao wanasema kwamba walimfuata wakazungumza naye. Sasa hii leo tutakwenda kumsikiliza moja ya kiongozi kabisa kutoka pale katika kamati ya sheria na hadhi za wachezaji pale TFF akizungumza kuhusiana na sakata la Yusuph Kagoma ambayo mpaka hivi sasa imekuwa mwiba unaochoma tena mwiba mzito zaidi ambalo sakata lake linazungumzwa. Mara taarifa nyingi zinakuja, mara kasaini mikataba miwili, mara Yanga ndo aliwahi, mara nini, lakini inaonekana kuna timu ambayo inaleta ubabe katika sakata la Yusuph Kagoma, huku kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji imesema marufuku Yusuph Kagoma kuomba radhi kwa Yanga, ni marufuku. Kwa hiyo wametoa agizo hilo, huku siku ya kesho wakitarajia kuja na ufafanuzi wa jambo linaloendelea Yusuph Kagoma, kesi yake juu ya kusaini mikataba miwili katika timu. Yupi ambaye atakuwa na haki? Basi ni hayo tu. Yanga wao walijichukulia haki mkononi kupitia msemaji wao Ally Kamwe akisema kwamba Yusuph Kagoma ajitokeze kwenye vyombo vya habari au katika mtandao wake wa Instagram aposti akiomba radhi kwa kilichotokea, huku Yanga nao wakisema wakatwe pointi 6 kwa kumtumia mchezaji wao Yusuph Kagoma. Sasa hapa tunakwenda kumsikiliza moja ya kiongozi kutoka pale katika kamati ya sheria na hadhi za wachezaji pale TFF akizungumza kuhusiana na hilo jambo la Yusuph Kagoma, japo kesho ndo atatolea ufafanuzi zaidi. Huyo hapa msikilize.
Soka zinavyosema. Naomba kwa leo niishie hapa kwa kuwa bado naendelea kupata vielelezo. Kesho nitaanza kutoa taarifa rasmi. Kwa leo naweza tukuishia kusema hapaswi kumuomba mtu msamaha kwa sababu hakuna kosa alilofanya kama mchezaji. Huyu alikuwa ni mchezaji wa club, ameenda kupatwa kwenye club, na ndio maana waliomfuata Kagoma walianza kuongea na club kabla ya kuongea na mchezaji. Walipopata baraka za club wakaenda kwa mchezaji. Sasa kama maridhiano, makubaliano hayajatimia, huwezi leo mchezaji ambaye hakuwa kwako, si hakuwa huru, ukamwambia akae, hawezi kuomba msamaha. Kwetu sisi tunaona ni kumdhalilisha mchezaji.
Okay, sawa, huyo ni mmoja kati ya kiongozi anaitwa Anuari, Bwana Anuari kutoka pale katika kamati ya sheria na hadhi za wachezaji TFF akizungumza kuhusiana na sakata la Yusuph Kagoma, japo siku ya kesho ndo anatarajia kuzungumza mambo mengi sana kuhusiana na sakata la Yusuph Kagoma. Je, ni Simba au Yanga? Kwa sababu kuna timu ambayo inaonekana inaleta ubabe, yani inajizima data kwamba sisi ni wababe kuliko timu fulani. Sasa kesho ndo tutajua kuhusiana na sakata la Yusuph Kagoma. Usiache kusubscribe ili ndio kupata taarifa za michezo na burudani ambazo tunakuwa tukiziweka unazipata moja kwa moja pasi na kuwa na shaka yoyote.